Ya Shabaha ya Malume. Leo tupo location ambayo kwenye goma la mnyama Feko ambayo Danafu ambacho mkoa mjui kwanza aliyemvisha ni mimi mwenyewe. But hata kama nimemvisha lakini samani hatujui. Inabidi tujue kavaa samani ya shilingi ngapi. Oa ni aje?
Kama kaa.
Nyawa.
Shukrani baba.
Umepoa mwanangu.
Asante.
Sasa inabidi watu wafahamu kuwa kwenye goma lako la litasema ulivaa samani ya shilingi ngapi, yani katika sini hii. Kwanza kaza mguu shilingi ngapi?
Ah, mguu hapo ndo gharama kwa sababu mguu wenyewe nimeagiza Kenya.
Ya shilingi ngapi?
Mguu wenyewe hapo umeenda kwenye dala.
Da ngapi watu wafahamu mzee Amadani?
Hii dala 40.
40. 40 dala. Yo, Amadani anavaa gharama mzee. Vipi kwenye bwaga shilingi ngapi hapo?
Bwangenye hapo 17,000 tu.
17 tu. Leo kuna mkanda hapo shilingi ngapi?
Mkanda unajulikana kaka ya.
Shilingi ngapi kaka?
Mkanda yenyewe si 27,000, 30,000.
30, basi kwa 30 hapo. Vipi kwenye kingo cha juu hapo? Wewe unyama mwingi bro.
Ah, hizi brand.
Hadi shilingi ngapi?
Hii hapa 15,000.
Shilingi ngapi?
15,000.
15. Mbona hapo kuna kibegi bro, afu nyama afu cha hapo ni dio hapo jakosea dio shilingi ngapi?
Hiyo. Yeah. Hiyo hapa yenyewe 25.
25.
Yeah.
Mbona hapo kuna kamioni fulani ya Kinyamwezi bro, shilingi ngapi?
Mimi nimechukua 5,000 tu.
5,000 bro.
Yeah.
Sema unakomesha mwanangu. Afu Nyamwezi.
Azma.
Ona hapo kuna maringi mwanangu, maringi shilingi ngapi?
Aringi hizo gold.
Gold shilingi ngapi?
Hizi hapa nimezawadiwa na ex wangu mmoja.
So ex girlfriend ndo alitupa zawadi.
Yeah.
Sasa hapo juu umesuka. Nataka juu gharama ilikuwa shilingi ngapi kusuka suka? Unajua kwenye video lazima uwe shilingi ngapi?
Ah, kwenye kusuka hapo ndo kasheshi kwa sababu kusuka hapo nikisema gharama zake hapo. Hii ndio inachukua gharama nyingi kwa sababu na twist baada ya siku 3 naenda saluni.
Naelewa?
Yeah.
Yaani niko na haraka shilingi ngapi? Niko haraka haraka.
Ah, kuiweka yenyewe hapa nimeweka 70,000, nimeweka da.
70 Dar es Salaam, afu soka mbili hiyo.
Yeah.
Sasa mwanangu, muziki ni mkali, goma kali mwenyewe imekubali.
Yeah.
Video kwa haraka haraka shilingi ngapi ndio imegharimu?
Video kulingana
Video nzima yaani si zako zima, unajua hapa ni collaboration, so si zako ni kama shilingi ngapi hivi kwenye gharama?
kwenye upande wa video. Video mimi nimeitwa, unajua sasa hivi tatu tena mambo kometi tu gharamiki msanii anatembea no. Msanii anaitwa na anafanya shughuli yake akimaliza anaondoka. Sio tena ile mambo kwamba eti tushuti tu twende tununue vitu, mambo ya zamani zamani.
Ah. Yeah, sasa kitu mnamaliza afu je tu una shoot inaisha.
Mimi nakuja kushuti hata video kumi mwenyewe nimeongea na watu kila kitu wamenunua kila, si tu tuna njaa tena. Kwamba zile njaa na sisi tuchangie vitu vipo hivyo vitu. Mimi na shoot tu kama ile imeenda imeenda. Sasa mimi nitambele ile kwamba tufanye hivi. Dereva ndo na maamuzi yake, nitakiwa tununue hichi tununue hichi. Mimi nasikiliza tu.
Yeah.
Sababu mimi nanistahili kama vipo vinachukuliwa. Vipo vile anajua yeye. Sio kwamba anaweza kumpeleleza sijui twende amesi.
Ni kibo tu kishuti inaisha.
Na shoot na maliza.
Yo video vixen, njoo basi hata na tukuoje kidogo basi video vixen. Video vixen. Huyu hapa ndo video vixen wa mnyama Feko Amada, ni vipi?
Poa.
Anaitwa nani?
Loveness Paula.
Anaitwa Loveness Paula. Asa Paula wa Mario au wa nani?
Paula tu.
Paula Feko.
Ah.
Anaitwa Paula Feko.
Paula wa Feko. Oh, ila Paula kapoa mzee wangu.
Yeah, unajua. Sasa mimi shule yangu ndogo kaka.
Mkubwa sio?
Kienda kubwa.
Sasa Paula, mimi nataka nijue hiyo full shilingi ngapi?
Ah, hii ya kwangu ni siri.
Ni siri kwani?
Nimefanya kwa bure.
Ah, mimi sijasema kufanya bure na Feko bado full ulovaa nguo yako yani nyekundu, yani umependeza dangu. So kama shilingi ngapi?
Ah, hii hapa mimi sijui kwa sababu nimeletwa kama zawadi.
Zawadi na boyfriend wako au brother mother, so mama yako atakuwa anakupenda sana, maana hizo nguo za gharama dadangu.
Mama yangu ananipenda ndio.
Mguu shilingi ngapi?
Ah?
Mguu shilingi ngapi kiatu?
Mi mwenyewe sijui vyote hapa ni
Kaletewa.
Wote mletewa. Sema leo ndo mara ya kwanza kufanya muziki na Feko au ndo mara ngapi?
nikizani mara pili hivi. Ah? Sietu.
Kipindi cha zamani tulikufanya lakini sasa hivi nilikuwa sijajipata bro.
Yeah, ulikuwa unajua style like this, right?
Sasa hivi ndo nimefanya ngoma sasa.
Yeah.
Yeah.
So mashabiki wako nawaambia nini? Maana hii hapa ndio post before video yangu kutoka.
Ah, balaa nalijua sasa mimi sijawahi kufanya kitu kibovu. Na mwaka huu ndo nimekuwa zombie.
Zombi la mazombi, jina la majini.
Dad. No.
Basi fresh bana, hii hapa ilikuwa ni drip check na mnyama Feko ambaye Dani Shabaya Malume. Behind the camera ni Mark Dandue. Ciao.
Hii.